Mtume aliambiwa, ya ayuha nabii jahidil kuffara wal munafiqin waghludh alaihim wa ma'wahum jahannam wa bi'sal masir. Ya ayuha nabii, ewe mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad, jahidil kuffara, pambana na makafiri, wal munafiqin, na wanafiki, waghludh alaihim, na uwawekee ngumu. Unajua kuwawekea ngumu wanafiki na makafiri? Yani kwa mfano, kuna Muislamu anauza simu shilingi 50,000. Muislamu anauza simu shilingi 50,000. Alafu kuna kafiri au mnafiki anauza simu shilingi 20,000. Unatakiwa ukanunue kwa Muislamu mwenzio kule kuliko kwa ghali. Ndio kuwawekea ngumu, sio kuwapandisha kiuchumi. Alafu matokeo yake wanakuja kukandamizeni wenyewe. Jahidil kufara, hapo ndo unatakiwa upambane nao makafiri, walmunafiqin, na wanafiki, sio kupambana nao kupigana nao. Japokuwa hii aya ni ya jihadi. Ikiwa jihadi imethibiti unatakiwa upigane nao. Jahidil kuffar, pigana na makafiri, walmunafiqin, na wanafiki, waghludh alaihim, alafu uwawekee ngumu. Kuwawekea ngumu ndo kutoa pasapoti katika mambo ya kiuchumi. Lakini wapi bwana, Muislamu hata hajui nini maana ya Uislamu, hajui maana ya Uislamu ni nini, wala hajui tofauti baina ya Muislamu na mnafiki na kafiri, hajui Muislamu. Unaweza kumuona Muislamu anaenda kumuungisha kafiri kwa vitu vikubwa vikubwa vya thamani, ukimuuliza anakwambia bana, Mungu si mmoja tu, Mungu mmoja tu, hamna taabu, tutakutana tu siku ya Kiyama. Wewe bwana, mtakutana wapi tena? Kwa hivyo watukufu wa Islamu, hii jahidil kufara wal munafiqin, yani maana yake pambana na makafiri na wanafiki, waghludh alaihim, na uwawekee ngumu, wa ma'wahum jahannam, na makazi yao ni jahannam, wa bi'sal masir, na ni marejeo mabaya mno ya kurejea mtu. Mwenyezi Mungu atunusuru sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu.